Baadhi ya wananchi wakilalamika kutokana na swala hilo, na yote yamezungumzwa pale. Hali ya kiangazi pia imechangia pakubwa kupanda kwa bei hizo. Sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo watahiniwa wanne wa mtihani wa KCSE kutoka shule ya upili ya Buhuyi, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, wamezuiliwa na polisi baada ya kupatikana na rununu zilizokuwa na nakala ya mtihani wa somo la kemia lililoandaliwa hivi majuzi na biolojia linalotazamiwa kuandikwa Ijumaa hii. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Busia, Dr. Ahmed Omar, wanafunzi hao wanne ambao walikuwa hapo awali wametekeleza makosa na kulazimika kuandika mtihani huo wakiwa nje ya shule walipatikana na rununu hizo kwenye mikoba yao kabla ya maafisa waliokuwa wakisimamia mtihani huo kugundua na kuwapokonya simu hizo. Kamishna huyo amesema kuwa wanafunzi hao watalazimika kuandika mtihani wao wakiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi kabla ya idara ya DCI kutoa ripoti ya uchunguzi wao ambao utabaini ukweli wa swala hilo.
Hawakuwa nazo ndani ya mitihani, lakini ilikuwa nje ya mtihani, na zilipochunguzwa hizo simu zilipatikana kuwa zina karatasi za mtihani, zingine zimefanywa, zingine hazijafanywa. DCI amechukua hizi kesi anazichunguza, lakini ni jambo la ukweli kusema ya kwamba katika simu mbili ambazo zimeangaliwa, kuna simu moja iko na chemistry practicals confidential ambayo imefanywa tarehe 18 huu mwezi uliopita, huu mwezi huu, na pia ilitumwa hiyo practicals paper confidential kwa hiyo simu saa 2 ya usiku ya tarehe 17, meaning wanafunzi walikuwa na hiyo karatasi kabla siku ya mtihani. Pia ilipatikana karatasi ya instructions ya confidential ya biology practical.